Bwana Yesu asifiwe. Mahali pote munapotufuata, tunawasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristu, na tunawakaribisha tena kwa kipindi ambacho tuko naendelea kupitisha hapa kwa Winnipeg Swahili TV. Ninawakaribisha, ninasema karibuni wote ambaye mnatufuata mahali pote ulimwenguni mzima. Karibuni, karibuni, na partage na ndugu yako ama share kwa ndugu yako, kwa sababu neno hili pia litamsaidia ndugu yako kwa kiwango fulani. Ndio maana tunakukaribisha katika jina la Yesu Kristo, na tunakutakia usikilivu mwema kwa kipindi ambacho tuko nacho hapa. Kwa majina naitwa Pastor Rajabu Mubulo Heritier ama mtumishi Rajabu Mubulo Heritier, yote ninaitika, na tuko na kipindi ambacho tuko naendelea kufata hapa, ama kipindi ambacho tuko nafundisha hapa, ambao kwa pamoja tuko nachangia kwa pamoja, na ukikuwa na swali una haki pia ya kuuliza swali. Tunaachana kama wakati ya kuuliza swali. Najua pouvoir yenye tuko sahi, mafundisho ya pouvoir de penser ni sujet ko très sensible, na nitajitahidi kabisa kwenda polepole ili kila umoja akuwe nasikia ni siku ya raha, kwa sababu kweli ninaielewa hiyo sujet, ni sujet yenye inakuwa très sensible na inalomba kwenda polepole. Acha kwanza mbele ya yote tufungue kwa maombi. Bwana Mungu, tunasema asante, tunashukuru jina lako. Ninasema asante Mungu kwa kutupea tena nafasi hii ya kupartager pamoja na wandugu ile wazo ambayo umetia ndani mwetu, ili sote tupate partager, tujue wazo ni gani unataka tutembelee Bwana. Ninakushukuru Mungu kuwa pamoja nasi kwa mafundisho hii na kutuongoza kwa mafundisho hii mwanzo mpaka mwisho, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Yes, ubarikiwe sana mpendwa, tunakukaribisha tena kwa kipindi chetu. Partage na kila mtu, partage. Nimekuambia ya kwamba hii mafundisho ni mazuri na ni mafundisho ambayo ninapenda kila umoja imusaidie. Na ninajua watu wa dunia ama tu logiquement, ukitaka kuchanger mutu, ukitaka mutu abadilike, ni ubadilishe système de pensée, namna ya kufikiria yule mtu. Hakuna njia sahihi ya kubadilisha mutu kama isipokuwa kubadilisha kufikiria ya ule mtu. Ukibadilisha kufikiria ya mtu, automatiquement pale unabadilisha mtu. Changer l'homme, c'est changer son système de pensée, façon de penser. Ukibadilisha gisi ya kufikiria umebadilika. Na ndio maana kwangu ninaweza kuomba ndugu ya kwamba ufuatilie mafundisho hii. Hii inakuwa ni partie yetu ya pili kwa pouvoir de penser. Na bado hapo tulianza tena na le mystère du regard, tukagusa hapo juu ya macho, kisha tukaenda pouvoir de penser, na hii ni partie ya pili tutazungumzia leo. Ninakuomba ndugu yangu ya kwamba ya utupee muda, ukuwe na ile wakati ambayo utakuwa nafata na kutusikiliza kwa makini, kwa sababu itakusaidia kiwango fulani. Kama gisi imenisaidia mimi, pia na wewe itakusaidia. Yes, mbarikiwe sana. Mbele ya kuendelea nitakumbusha kwanza yale tulioongea wiki iliyopita. Wiki iliyopita ilikuwa ni le pouvoir de penser ama uwezo wa kufikiria, ilikuwa ni part 1. Parti yake ya kwanza tulizungumuza, na katika parti ile nitaongea tu vile vitu vikubwa ambavyo tumezungumzia. Katika parti ile tulizungumzia aina tatu za Mkristo. Hapana, aina tatu za mtu. Sorry, aina tatu za mtu. Na katika aina tatu zile za mtu ambazo zenye tulizungumzia ile, kwanza tulizungumzia kwanza pouvoir njo nini, ili watu wajue pouvoir njo nini. Tulizungumzia pouvoir njo nini, tukaongea pensée njo nini, tukasema pensée ni resultat ya reflexion, mafikiri, wazo ni jibu ya mafikiri. Ukishafikiria umemaliza, umepata jibu fulani, hiyo jibu ndio inaitwaka wazo fulani, nina wazo fulani. Na tukasema pouvoir ni uwezo ambayo mtu uko nao wa kimwili na wa kiroho juu ya kufanya kitu fulani. Na nikasema kama sifanyi mkono hivi ni kusema sina uwezo wa kimwili wa kunyosha mkono. Njo hiyo tukaonesha yote mfano. Lakini zaidi ya hapo nikasema kitu moja ya kwamba pouvoir, mtu akitoa pouvoir, kwa mfano kapeana mfano ya rais, rais anaweza sema, si kusema ajisumbue sana kuongea ile neno lifanyike, inabidi tu aseme, na akisema automatiquement ni pouvoir anatoa na watu wataobeire. Ni sawa sawa nikatia tena kwa mzazi nyumbani, the same mama akisema kwa nyumba anasemaka na batoto wanatii. Wanatii nini? Wanatii uwezo uliye ndani ya ile neno yenye mzazi anatoa. Na ndio ile uwezo tuko pia na kuja ongelea kwa siku ya leo ama hizo wakati. Na tukakwambia kwamba rais akitoa tangazo fulani ya kwamba kila watu kwa mfano walale leo, kila mtu atalala na saa moja, ule mwenye atakataa kulala na saa moja sio rais ndio ataenda funga huyo mtu. Hapana, ni polisi watafanya hiyo kazi. Ni kwa mfano vile vile kama nina uwezo ninapofukuza pepo, sio mimi ndio nitaambia ile pepo, sio mimi ndio nitangoa pepo muye. Mimi ninasema, ninaamuru pepo kutoka. Nikishaamuru hiyo pepo kutoka, hiyo pepo inatoka. Mwenye atafanya kutoa, malaika wako pale kufanya hiyo kazi. Sio nguvu zangu ndio zitatuma hiyo nini, sio mimi kupigana kujichana chana ndio zitatuma hiyo pepo itoke. Hapana, malaika wako pale kufanya hiyo kazi. Mimi ninaamuru, ninasema na hiyo kitu itafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hiyo ndio tukatoa zile parti tatu za mwanadamu, ama tuseme trois dimensions de l'homme, vipengele vitatu viko ndani ya mwanadamu. Tukasema mwanadamu katika yeye tumepata kuna roho, na tukaonesha roho ndio mtu mwenyewe. Wewe ni roho, tutoke ile ya wewe ni mwili, hiyo hapana, ni ya chini, ni ya utoto. Mtu ni roho, na tulionesha vesi nyingi zinasapoti. Kwanza tukaonesha Yeremia. Yeremia, Mungu alimwambia kwamba nilikujua kabla ya ingia mtumbo ya mama yako. Kama Mungu alimjua Yeremia na yaingia mtumbo ya mama yake, maana yake Yeremia alikuwa anaishi before aingie mtumbo ya mama yake. Halikuwa, maana yake watu huwa wanaishi mbele ya kuingia mtumbo wa mama yetu, mbele ya kukua mtumbo ya mama yangu, ninaishi, niko kwanza hai. Paulo naye katika vitabu vyake akamwambia tumechaguliwa tangu asili, tukajulikana tangu hiyo asili. Ukisoma wa Roma iko maana tulijulikana, bali kwambia Biblia inasema kabla ya misingi ya dunia hii Mungu alitujua akatuchagua. Maana nilikuwa ninaishi na nilikuwa roho yenye iko mu possession ya Mungu. Ndoke mimi kama mimi ni roho, na kama mimi ni roho nina nafsi. Tukasema nafsi, munafsi njo mimi nikasema, na ya repeat mzuri, sio definition ya Biblia ama sio definition ya nani ya dictionnaire. Mimi kama mimi ninakuwa nasema nafsi, nakuwa na idefiniri kwa kuelewesha mwanafunzi, naambiaka nafsi kwangu ni mashini. Manake nafsi ni mashine yenyewe inakamata vitu vya kiroho kuvifikisha kimwili. Manake nafsi nyingine parti yenye inasaidia kukamata vitu vya kiroho kuvivalisha mwili, kuvipeleka kumwili, kwa sababu ni nafsi njo kiongozi direct wa roho. Sorry, ni nafsi njo kiongozi direct wa mwili, na roho ni kiongozi wa nafsi, na mwili ni esclave wa nafsi. Sasa huyo nafsi, katika nafsi nikasema kuna vitu vifuatavyo katika nafsi, ndani ya nafsi, ili tuseme nafsi. Oh, nafsi, nafsi. Tukisema nafsi mtu ataelewa. Nafsi ndio nini? Nafsi ni umoja wa mafikiri, wa volonte, sijui niseme volonte njo kutaka na kutokutaka, utashi kwenye wanajua Kiswahili. Manake munafsi nikisema, ukisikia mtu anasema nafsi, manake pale iko nasema kitu ya kwanza kubwa ndani ya nafsi ni akili ama mawazo ama kufikiria. Pointi ya pili inakuwaka utashi ama kutaka ama kutokutaka, wanaita volonte watu wa lugha ya Kimombo. Na ya tatu inakuwaka sentiment. Njo vitu vinakuwaka ndani, vitu vitatu viko ndani ya nafsi. Njo maana nafsi inaitwa nafsi. Hivyo vitu njo vinaitwa nafsi. Na musantima tukasema muko emotion, make sentiment ama emotion, njo muko kila kitu, muko kila kitu hai. Par exemple, mu sentiment munani mu emotion njo muko kukasirika, Kufurahi, kutenda mema, kupenda mutu, kuchukia mutu, kulipisha kisasi, kusamea, vyote binatoka ndani ya emotion ama sentiment. Sasa hivi vitu binatumikishwaka gisi pensée anaenda pensée akienda négativement, emotion zinakia négatif na volonté ana agir mu négatif. Ndio maana hivyo ndio vitu vinatengeneza nafsi. Tusifikirie nafsi, nafsi. Nafsi ni umoja wa mafikiri, wa utashi ama kutaka na kutokutaka ama volonté ama emotion. Muma emotion tunasema mko hasira, kupenda, kuchukia, kusamea, kupeana, vitu vyote viko muile emotion. Bwana Yesu asifiwe. Na partie ya mwisho tukasema ni corps humain ama mwili. Mwili njo inareprésente roho kidunia. Manake mwili njo inatureprésente mudunia. Mimi niko ndani ya mwili. Sasa Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, akazitawala. Manake Mungu akamata akafanya mfano wake, akatia mwili wa physique, kwa sababu ilibidi hiyo mwili iishi mudunia ya dunia ya kimwili. Akafanya, akakamata formulaire za kidunia ya kimwili. Après kutengeneza hii body, akaipulizia roho. La Biblia sema roho ni pumzi, akaipulizia pumzi ya uhai ambaye ni roho. E Biblia sema l'homme devient un esprit vivant, mtu akawa hai, mwili ukapata uhai kupitia roho aliyeingia. Ni kusema mwili ndio inakuwa kana représente mtu wa ndani kwa hii dunia ya nje ama hii dunia ya kifiziki. Ni mwili ndio inakuwa na mreprésente. Ili wewe nijue mimi njo Rajabu, inabidi uone hii mwili. Hii mwili kitoka, roho yangu kikuwa pala, utasema njo Rajabu. Donc hii mwili njo inanireprésente. Ni kusema mwili pia ni ya muhimu. Usipochunga mwili, hii mwili ikiharibika, unarudi haraka, unatoka mu hii dunia haraka. Kama hii mwili haiko, hutaikaa mu hii dunia. Ni kusema tunabidi tutunze pia hii mwili juu tuikae mu hii dunia. Ili nikuwe na siku mingi mdunia, inabidi nitunze hii mwili yenyewe inanireprésente humu. Hii mwili njo enye inanireprésente. Na tukasema shetani hakwakina atake roho, anatake ndani ya nafsi. Na nafsi na anakia tena atake pia kuanzia make nafsi kushuka nafsi na mwili. Na ndio maana shetani anajuaka akitoa hii mwili, hii nafsi haitaendelea kufanya ile roho haitaendelea kufanya ile kazi. Kama anaona ni roho yenyewe iko nafanya kazi ya Mungu sana, atapenda ipige vita hii mwili itoke juu ile roho hatafanya kazi, il faut akue mwili juu afanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni hiyo ilikuwa vipengele ambavyo tulivyoongelea kwa partie yetu ya kwanza ambayo ya pouvoir, le pouvoir du penser. Na leo tutaongelea partie 2 ya pouvoir du penser. Na katika partie 2 ya pouvoir du penser leo tutaongea kuhusu tunaenda ongea, okay. Tunaongea kuhusu le pouvoir du penser partie 2, manake tunaendelesha pale kwenye tumeishia, njoko tunaendelesha. Bwana Yesu asifiwe. Pale kwa tunaishia, tutakwenda pale kwa tunaishia, tunaendelesha juu ni masomo ya kabambi na ni ya mrefu, na nitajikaza niende kabisa polepole ili kila mtu akona sikia selo level. Juu kuna mtu mwenye anasema mwalimu, masomo iko nguvu, ni ya mzuri, me unaniambia pensée inafanya hivi, pensée inafanya hivi, il faut ni concentrer, il faut nifanye hivi. Nasikia sasa inatani pita. Okay, ndio maana inabidi tena twende polepole. Na kitu mwana ambia wapendwa, ninaweza kuwa narudilia sana vitu fulani, pia ni kwa kusaidia ili mtu tena apate kujikadre mzuri. Ndio hiyo ninashukuru. Hiyo ilikuwa labda tuseme revision yenye tulikuwa nayo, na leo partie 2 tutaendelea na tukisema ya kwamba ile wiki iliyopita tulisema juu ya pouvoir. Tukasema pouvoir ni capacité, ni capacité physique ou un moyen physique ou intellectuel ou spirituel. Ni capacité zenye ziko ama za kimwili ama za kiroho zenye ziko ndani ya mtu juu ya kufanya jambo fulani. Ile ndio inaitwa pouvoir.
Na tukapata penser c'est s'applique à la réflexion. Maana ni kitu kinatumika na kufikiria. Le penser s'applique à la réflexion. Ukitafuta définition ya penser utakwambia tu penser c'est qui s'applique à la réflexion. Kinatumika na mafikiri ndio penser. Sasa nikisema le pouvoir du penser ni kusema uwezo ulio ndani ya réflexion yangu, ndani ya mafikiri kuna uwezo. Na kama uwezo uko ndani ya mafikiri, ni kusema hii mafikiri yangu ina uwezo wa kufanya kitu. Na kama Biblia inaniambia niko na uwezo, ni kusema niko na kapasiti ya kufanya kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kitu mwani nilitaka niwaambie wapendwa ni hiki, na niliwahi kisema tena, le pouvoir est pouvoir quand on le met en pratique. Uwezo unakuwaka uwezo ukiutia kwa matendo. Kama haujautia kwa matendo, hautawahi ona uwezo na utasemaka tu akukuwaki Mungu. Hii yenye tuko na kufundisha, kama uiti kwa matendo, utasema huyu mwalimu ni mongo. Utasema ilikuwa tufundisha ni vya bongo. Ili hivi vya kufundisha biingie, inabidi uheshimu hizi logique kwa kuzitia mu matendo. Uheshimu hivi vipengele. Tulikuambia kitu ya kwanza tulianzaka, Mungu yuko tayari kukuongelesha. Tukwambia aje gisi ya kuongea Mungu. Inabidi hiyo kitu itie mu matendo. Kama hujatia matendo hutawahi sikia Mungu kukuongelesha. Tukwambia gisi ni modele, ni sauti nasikia muwewe. Sauti inapanda muwewe, inakuongelesha, unasikia sauti. Ile mafundisho iko. Tukasema tukaonesha kitu ya pili, kutenganisha sauti ya Mungu na sauti ya shetani. Ile inabidi vile vitu vitumikie juu uone kama vitumikii, ukibakia kusikia haitakusaidia mafundisho, utaisikia na itaisha na utabaki gisi ulivyo. Lakini nakwambia hii mafundisho yetu ambia c'est jamais échoué, ni impossible kuéchouer, hawezi kamwe kuéchouer kwa mafundisho. Hawezi, c'est jamais échoué, impossible kama unaifuata na unachama matendo. Mimi umoja ni ushuhuda wa hayo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana after kufundisha pale tukaanza kufundisha sasa la divinité dans l'homme. Utaviona vyote vinaanza rudia mwingine muhimu mafundisho ya pouvoir de penser. Tukaonesha Mungu ulio ndani ya mtu, mara ngapi mtu ni Mungu mdogo, mara ngapi Mungu iko ndani ya mtu, mara ngapi mtu ni Mungu. Tulionesha hiyo kitu pia. La divinité dans l'homme iko ile mafundisho iko. Tukafanya tena pale tukaonesha amo yenye iko gisi ya kufanya agano, kwa sababu ili ufanye na Mungu vitu vikubwa ndugu yangu, ilifo kuwe na agano na Mungu. Hiyo sitakuvicha, sitakupaga mafuta. Ili uende na Mungu, unaona wote watumishi wakubwa, iwe batumishi, iwe abatajiri wakubwa wenye Mungu aliinua, biko na agano naye. Na kama ni mtu, kama ni tajiri mwenye aliinuka sana na haiko wa Mungu, maana iko na agano na shetani. Inabidi ukuwe na agano mahali. Hiyo ni mandatory. Inabidi uwe na agano mahali. Sasa ni ngambo gani uko na agano? Ni kwa Mungu ama ni kwa shetani? Tumekuonesha gisi ya kufanya agano. Agano sio gisi ulikuwa nafikiria tu na lamuko na unaenda agano. Tulionesha vipengele vyote vya agano. Na ninashukuru kwa wale walisema kutuambia kwamba wameshukuru kwa ile gisi walisaidika kwa njia ya agano. Yes, na muendelee kutufuata kwa gisi tunaendelea. Na ndio tukafika ku mystère du regard na tunafika mpaka leo ku pouvoir du penser. Sasa kama hii mafundisho yote mpendwa au itimu pratique, hautaona kamwe uwezo wa Mungu kwa maisha yako. Kama unapenda uone uwezo wa Mungu, utabidi utie hivi vitu mu matendo. Alors sasa tulisema sasa le pouvoir du penser, le pouvoir, uwezo ulio katika kufikiria ama uwezo ulio katika wazo ama kufikiria, tukasema sasa ni nguvu fulani enye iko ndani ya mafikiri yetu, enye iko na nguvu ya kufanya kitu fulani. Ni kusema ndani ya mafikiri kuna nguvu ziko za kufanya kitu fulani kila mwanadamu. Msisahau niliwahi waambia kwamba la seule richesse, utajiri mmoja ambaye Mungu alipatia mwanadamu inakuwa ni moja. Mwanadamu hakupewa na Mungu utajiri mbili. Kwa hii dunia utajiri juu ishi kwa hii dunia vizuri, kwa kila tabaka Mungu alipatia mwanadamu utajiri mmoja ambaye inaitwa ni mafikiri. Mafikiri ni utajiri pekee ambaye Mungu alipatia mwanadamu ili msaidie katika dunia hii yetu ya kimwili. Sasa kama hiyo tajiri yako haupendi kudevelop, sasa tunaachana aje? Tunaachana selogisi mimi nikidevelope sasa utajiri Mungu alinipea, njoo nasikia ile talanta nikiitumia itazala. Biblia iko clear ndugu yangu, nakwambia Biblia haiko gisi tunaifikiriaka.
Kama Yesu anakuambia alikupatia talanta, ukitumia ile talanta, ile talanta itazaa. Ni kusema hii utajiri nipatia, capacité kwa mimi nikiitumia itaproduire tu bipande bishuke, itatumia. Itaenda tu, itaboost mahali. Sasa kitu kama mimi ninaweza kuomba ni utumie hiyo utajiri. Ndugu yangu, please sikiliza mafundisho ya pouvoir de penser, itakusaidia. Alors, sasa kama pensée yetu, kama mafikiri yetu iko na uwezo wa kufanya jambo fulani, ni kusema tunaweza, inabidi tukipi mafikiri vizuri, inabidi tutravailler siri mafikiri, inabidi tuingie kwa ndani tuone haje hii mafikiri iko na uwezo wa kufanya kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri unanifuata vizuri. Alors njoo hapo sasa leo tuko naenda point by point, tunaenda na developer pole pole. Aje tutatumikisha mafikiri yetu. Aje tutafika mbali. Niliwaambia tutafika mpaka gisi gani unaweza fanya entreprise. Gisi gani unaweza fanya ma entreprise ya kabambi mpaka jina ikuwe renommé. Inaweza kamata mwaka, miaka 2, miaka 3, miaka ina dépendre. Tutaonesha gisi yenye pour que kitu kikie haraka ama kikie pole pole. Ina dépendre na pression ya nguvu zenye unatoa, ina dépendre na force una dégager, ndio natuma kitu kia haraka ama kikawie. Tutafika kule na ninafikiria tutaiongelea leo. Nguvu zenye zinatoa ndio zinafaa ile kitu kifike mbio ama kisifike mbio. Sasa ni hiyo wapendwa, acha tusome kwanza proverbe ama Mezali. Tusome kwanza Mezali. Tusikie Mezali nasema nini. Mezali ama proverbe 23 mstari wake wa 7. Nitaisoma kwa Kiswahili na pia nitaisoma kwa French. Na ile itakuwa ni verse yetu, itakuwa mwanzo mpaka mwisho wa pouvoir de penser. Wakati tutakuwa nafundisha hii topic ya pouvoir de penser, hii verse itakuwa nakuwa kila wakati, kwa sababu ndio inakuwa ka verse clé ya pouvoir de penser. 7 inasema hivi: maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo nafsini mwake gisi niko nafsi yangu njo gisi niko. Français nasema hivi, nasoma ni Louis Segond nasema, car il est comme il pas, il est comme le pensée de son âme. Manger et boire, dit-il, mais son cœur n'est point avec toi. Biblia nasema car il est comme il pense, il est comme le pensée de son âme. Anasema mtu yuko kadiri ya mafikiri yake. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kama mtu yuko kadiri ya mafikiri ya, njo Biblia inasema. Biblia sio mimi. Biblia ndio inasema mtu kama mtu yuko kadiri ya mafikiri. Maana gisi uko pale, gisi unanifuata. Gisi uko. Ya gisi uko, c'est le résultat de tes pensées. Bwana Yesu asifiwe. Gisi uko pale, uko result ya pensée yako. Ndio maana mimi naambia watu, ukiona mtu anavaa vibaya, anavaa karibia uchi, ni gisi anafika. Maana ndio resultat ya pensée, maana yake mwili inatuoneshaka gisi mtu yuko nafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Ama matendo zenye niko nafanya, ma action zenye ziko nafanya zina definir ile ma pensée yenye niko nayo mumie. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nifuate polepole. Ma action zote, kyote kenye mwili wa nje anafanya, iwe kukapula, iwe tuseme kufanya movement, iwe kufanya nini, mwili kazi yake ni kureflete ama kuonesha bile benye mtu wa ndani iko na behave. Manake kazi ya mwili ni kuonesha gisi mtu wa ndani iko na reagir, iko na behave, gisi ana, njo kazi ya mwili. Ukiona mtu anajiheshimu, mwili napenda ile mwili na kuonesha gisi mtu wa ndani anajiheshimu. Ukiona mtu anaongea matope, mwili na kuone, ile kuongea yangu inakuonesha gisi mtu wangu wa ndani, mimi mwenyewe gisi niko. Ni kusema ili nijue mtu kiharaka haraka kirahisi, angalia gisi ule mtu anareagir. Angalia ule mtu gisi matendo ya ule mtu. Angalia kuishi ya ule mtu. Ni njia ya kawaida ama njia nyepesi ya kujua gisi mtu wa ndani yuko. Ili nijue kama wewe unapenda kunywa pombe, nijue kama unafikiria juu ya kunywa pombe, njia rahisi ni mtu wa, ni mwili ataonesha. Ili nijue kama unapenda usharati, njia rahisi ya kujua kama unafikiria juu ya usharati sana, mtu wa nje ndio ataonesha mwili. Ili nijue kama wewe Ni mtaka fujo, mtaka ugomvi. Ili nijue kama huyu jamaa anataka ugomvi, huyo mtu wa ndani, njia rahisi ya kujua ni huyu mwili. Maana mwili kazi yake ni esclave, anaonesha vitu vya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hapa maandiko yanatuambia kwamba l'homme est tel qu'il pense. Mwanadamu iko kadiri ya mafikiri yake. Tel en pense, tel est. Ndio inasema ingine version. Ingine version inasema tel en pense, tel est. Gisi anafikiria ndio gisi iko. Mwanadamu kamwe hawezi kuwa kinyume ya mafikiri yake. Sasa kama niko kinyume ya mafikiri yangu na mafikiri nikileta mu physically, manake mafikiri nikileta katika dunia ya fizike, ndio ile wanaitaka maneno ama matendo. Ni njia mbili ya kujua mafikiri yangu. Tanke siyaitoa munjia fizike, hapo iko ndani ya iko spirituellement, ningali nao spirituellement. Nikisema benye niko nafikiria nibitoe kwa matendo, nitabitoa kwa njia mbili, nibitoe kwa dunia kimwili, nitaitoa kwa kusema na kwa kutenda. Munifuate mzuri ndugu yangu, fuata hubu maneno mzuri, butakusaidia please. Nasema hivi, mtu wa ndani, kuongea mtu wa ndani ni kufikiria. Nikifikiria ninaongea, ninaita. Nikifikiria mtu, nikifikiria bibi yangu ninamuita. Automatiquement ninamuita. Automatiquement ninajiconnecte na nikifikiria. Bwana Yesu asifiwe. Nikifikiria kula, automatiquement kile kitu kinakuwa. Sasa ile vitu ili vionekane kama ni kweli niko nafikiria kula, inabidi sasa anavikomande nafsi. Maana nafsi tulisema muko amu kumafikiri, muna kutaka na kutokutaka na kuna hisia. Sasa nafsi yangu, mafikiri yangu ina communique na volonté yangu. Wakati wana communicate hao wawili, automatiquement roho yangu inasukuma pouvoir. Kwa sababu Biblia inasema mwili njo iko anime na roho. Tutafika huko kote. Sasa sasa mimi nakuwa vile njo mimi ninasema, njo mimi ninafanya action. Ni kusema bile vyote vile ninafanyaka ni benye ninafikiria. Kumbe kama ninafanyaka matendo mabaya, my friends, ni kwa sababu nafikiria mabaya. Paulo anasema ninatamani kutenda mema, mabaya yanatokea. Bandugu, tusome Biblia tusikie kisi nasema. Biblia iko clear sana. Ninapotamani kutenda mema, mabaya yanatokea. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu bengi alisema mzuri, ndani mwangu kuna nature ya dhambi. Maana les pensées ingali les pensées iko négatif, mais mwili nataka labda itake, lakini haina pouvoir. Nafanya mabaya kwa sababu ndani mwangu muko information, pensée yangu hayakuwa renouvelée, pensée yangu ingali ya mubaya. Sasa wakati ninapenda nitende mema na ndani yangu mungali systeme ya zamani ya kutenda mabaya, ninashtuka tu ninatenda mabaya. Biblia iko clear. Paulo alisema ile. Ni kusema hata mwili wangu upende sahi kukoga na mtu wa ndani pensée ya kuwa tayari kukoga, siwezi koga, c'est impossible. Mwili itateseka tu bure. Mwili hata nikuwe ninaumia hapa na pensée nasema no, niende kutumika. Hii mwili hakuna kaitafanya, inabidi mpaka pensée akubali na roho inatuma force, njoo hii mwili naikala. Ndio maana unaona mtu iko mgonjwa na anatumika. Ni juu ya nini? Akili yake anaseti kufanya hiyo kazi, iko na besoin amalize hiyo kazi. Ijapokuwa ugonjwa unampiga, lakini akili yake inaseti kufanya hiyo kazi. Na wakati anaseti akili yake kufanya hiyo kazi, mwili ijapokuwa iko na madhaifu, mwili itapata nguvu na itafanya hiyo kazi. C'est très simple. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza, tuende polepole. Okay, nafikiria mumenisikia gisi nimeongea hapo. Acha sasa twende. Mtu kama gisi tulisoma hapo, Biblia tuambia l'homme il est tel qu'il pense. Na tukakwambia Biblia inatuambia kwamba tuna pouvoir. Tutaisoma hapo utasikia. Sasa ni aje? Kama kuna pouvoir, pouvoir ni nini? Niliwahi waambia kitu moja. Niliwahi répéter kitu na mimi ninasema ya kwamba kila kitu kinadegajaka force. Nifuate mzuri ndugu yangu. Kamata hii nafasi niko nasema uikamate mzuri sana. Itakusaidia please. Kila kitu, si unaona muti inadegajaka force.
Mbuzi, ng'ombe, simba, munyama wowote inakwaka na dégage force, na mutu anadegajaka force. Ile force inaweza itwa kuko Samuel, force inaweza itwa, mtu anaambia se mtu kuna dégage energie. Unasikia? Mtu kuna dégage energie. Ile force inaweza itwa energie, hiyo force inaweza itwa onde, hiyo force inaweza itwa fréquence. Ina dépendre na kitu. Par exemple, radio inaitwa fréquence. Ile fréquence, ce sont des ondes que la radio qu'on envoie. Ni force radio kona inasambaza mudunia ili ule mwatakamata aingie mwile fréquence. Ni sasa.